Jambo. Kuhitimisha maana yake ni kuanza kitu toka mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza maana yake umehitimisha. Mfano mimi nikisoma kitabu toka mwanzo mpaka mwisho nimehitimisha. Sasa wanasema katika sheria ni kumsomea maiti yako Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho. Hii ndio maana ya khitma. Wastilahan ni kumsomea maiti yako Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa mambo yote ambayo Muislamu anayafanya anafaa kumwangalia Mtume. Mtume alipokuwa yuko hai, kuna watu walifariki na Mtume akiwepo. Kwanza alifariki Khadija binti Khuwailid, mke wake wa kwanza. Hakuna siku Mtume alilia kwa uchungu ya kumpoteza mtu duniani hapa kama alivyolia wakati Khadija alipofariki. Lakini tunauliza jamani, baada ya kufariki Khadija Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Tunasema hakuna hata hadithi ambayo ni dhaifu, hakuna. Mtume hajawahi kumsomea Qur'an. Akafariki ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Tunasema hakuna, Mtume hajawahi kumsomea Qur'an. Walifariki watoto wa sita wa Mtume na Mtume akiwa hai, Abdillahi, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab. Wote wa sita hawa walifariki. Fatma peke yake ndio alibakia hai. Je, Mtume aliwahi kuwasomea Qur'an? Aliwahi kuwapikia watu masufuria makubwa makubwa watu waje wale? Tunasema kwamba hakuna. Kwa hivyo Qur'ani hasomewi maiti, wala Mtume mwenyewe alipofariki masahaba ridwanullah alaihim hawakumsomea Qur'an, hawakumsomea Qur'an. Na ndio unaona hadithi zote za kumsomea maiti Qur'an zilokuja kwamba anasingiziwa Bwana Mtume kwamba amesema, zote ni dhaifu na zingine ni maudhuu, anasingiziwa Bwana Mtume kwamba wanasema iqra'u limautakum surati Yasin, msomeeni.